Na jambo jingine katika njia za kisheria ambazo ni njia za kiroho ni watu kudumu juu ya kuleta adhkar kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hasa adhkari za asubuhi na jioni. Usidharau kuleta adhkar katika wakati wa sabah na almasa. Aban anasimulia kutoka kwa Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qala bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim thalath marrat lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yusbih, wa man qalaha hina yusbih thalath marrat lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsi. Anasema Uthman radhiyallahu anhu akipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, atakayesema asubuhi mara tatu akasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, kwa jina la Allah najilinda kwa jina la Allah ambaye hakimdhuru yeye kitu chochote, pamoja na jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kitu chochote kilichoko mbinguni wala ardhini, na yeye Allah ni as-sami'ul alim, ni mwenye kusikia mno, mjuzi mno. Atakayesema maneno haya wakati wa jioni, basi hayatampata mabalaa yale yaliyokuja kwa ghafla, lam tusibuhu faj'atu bala'in. Na atakayesema maneno haya hina yusbih, wakati anapambaukiwa, lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsi, halitampata yeye balaa linalokuja kwa ghafla mpaka atakapochelewa na jua. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni katika zile adhkari zilizopokewa kutoka kwake, watakiwa uziseme mara tatu asubuhi, mara tatu jioni. Sasa Aban ambaye amesimulia hadithi hii kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, amesimulia kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Sasa siku moja alikuwa amepatwa na maradhi ya alfalij. Alfalij ni maradhi ya kupooza, kama vile anapopatwa na watu maradhi haya kiharusi mathalan, amepooza upande mmoja, pengine mguu na mkono. Afana Allah wa iyyakum. Asabahu alfalij, ilimpata yeye alfalij, maradhi ya kupooza. Faja'ala ar-rajulu alladhi sami'a minhu alhaditha yanzur ilayhi, akawa yule mtu ambaye ameisikia hadithi hii kutoka kwa Aban anamtazama yule Aban. Wewe si ndio tusimulie ile hadithi kwamba mtu akisema mara tatu asubuhi bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, na akisema hivyo tena jioni mara tatu hapatwi na maradhi kama haya, vipi tena? Yani anamtazama kwa jicho la mshangao. Aban akajua kwamba huyu ananitazama kwa hilo, akamwambia malaka tanzur ilayya, una nini wewe unanitazama? Fawallahi ma kadhabtu ala Uthmana wala kadhaba Uthman ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na apa kwa Allah mimi sikumzulia uongo Uthman wala Uthman hakumzulia uongo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakin al-yawma alladhi asabani fihi ma asabani, lakini ile siku ambayo limenisibu mimi lililonisibu, ghadhibtu fanasitu an aqulaha, siku ile nilighadhibika sana mpaka nikasahau kuyasema maneno haya. Nilipatwa na ghadhab, nilichukia sana kiasi ambacho nikasahau kuyazungumza maneno haya, hatimaye mimi nikapatwa na maradhi haya. Na siku zote shaitani na kitu kiovu humjia mtu anapokuwa katika mughafala. Ukighafilika tu shaitani ashapata madkhal, ashapata mahali pa kuingia. Wa na'udhu billahi an nakuna min alghafilin. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika kuisherehesha hadithi hii, wal hadith inda Abi Daud wa Tirmidhi, anasema al-Imam al-Qurtubi hadha khabarun sahihun wa qawlun sadiqun alimna dalilahu dalilan wa tajriba. Hii ni habari ya kweli, ni sahihi na ni maneno ya kweli, tumeijua dalili yake kwa dalili na kwa tajriba. Kwa tajriba tulikuwa nayo, tuna experience katika jambo hili, tuna khibra sisi. Fa inni mundu sami'tuhu, Kwa sababu mimi tangu nilipoisikia kauli hiyo na habari hiyo, amiltu bihi falam yadhurrani shay'un, nikaifanyia kazi na hakijawahi kunidhuru mimi kitu chochote. Ila an taraktuhu faladaghatni aqrabu, mpaka siku moja nilipoiacha hii dua, nilisahau mimi nikaiacha, mara akaja akaniuma mimi nge kitumbo, nikaumwa na nge siku ile, kwa sababu sikusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Nilisahau siku kusema, akasema nimeumwa siku ile bil madina, tena niko Madina, lailan, wakati wa usiku. Fatafakkartu, nikatafakari yamekuwaje mambo haya. Fa idha ana qad nasitu an aqula bitilka alkalimat au bi an ata'awadha bitilka alkalimat. Nilipotafakari nikaja nikagundua ya kwamba kumbe nilisahau kuyasema maneno hayo. Kwa hiyo miongoni mwa asbab za kimaana, sababu za kiroho za kujikinga na balaa na maradhi ni watu kutaawadh kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waliltijau ilayhi, ni watu kujikinga na kukimbilia na kutaka hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.